Kuhuzunisha na ya kusikitisha tunayaona na kuyasikia katika vyombo mbalimbali vya habari hapa kwetu Tanzania. Ufisadi, ubakaji, uhujumu uchumi
na mengine mengi yanasababishwa na watu
kutofanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yao, na Tanzania iwe ya pili.
Na mengine mengi yanasababishwa na watu
kutofanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yao, na Tanzania iwe ya pili. Watanzania tukifanya Mungu kuwa wa kwanza, na Tanzania ya pili tutashikamana, tutapendana, tutaheshimiana, tutavumiliana, tutazitunza rasilimali zetu tulizopewa na Mungu hapa kwetu Tanzania. Watanzania tukifanya Mungu kuwa wa kwanza, na Tanzania ya pili tutashikamana, tutapendana, tutaheshimiana, tutavumiliana, tutazitunza rasilimali zetu tulizopewa na Mungu hapa kwetu Tanzania. Enyi wafanyakazi viwandani, wachimba madini, wajasiriamali wadogo na wakubwa, wanataaluma wote kwa pamoja, na kila kazi halali inayofanyika Tanzania, Tanzania ifanyike kwa uadilifu unaosukumwa na kumfanya Mungu kuwa wa kwanza.
Na Tanzania,
Na Tanzania iwe ya pili. Enyi wafanyakazi viwandani, wachimba madini, wajasiriamali wadogo na wakubwa, wanataaluma wote kwa pamoja, na kila kazi halali inayofanyika Tanzania, Tanzania ifanyike kwa uadilifu unaosukumwa na kumfanya Mungu kuwa wa kwanza.
Na Tanzania,
Na Tanzania iwe ya pili.
Na Tanzania,
Na Tanzania iwe ya pili. Watanzania tukifanya Mungu kuwa wa kwanza, na Tanzania ya pili tutashikamana, tutapendana, tutaheshimiana, tutavumiliana, tutazitunza rasilimali zetu tulizopewa na Mungu hapa kwetu Tanzania. Watanzania tukifanya Mungu kuwa wa kwanza, na Tanzania ya pili tutashikamana, tutapendana, tutaheshimiana, tutavumiliana, tutazitunza rasilimali zetu tulizopewa na Mungu hapa kwetu Tanzania.